Mambo vipi? Hii ndo Ishi Kistaa show pekee ambayo inabadilisha ndoto za watu kwa kwenye maisha halisia. Ulikuwa uniamini eh? Sasa utaenda kuamini sasa hivi. Mimi naitwa Kennedy the Remedy. Nataka kukuaminisha ya kwamba ndoto yako ya kukutana na star wako inaweza ikatimia tu pale ambapo utakuwa mshindi wa Ishi Kistaa. Na jinsi gani utashiriki kuwa mshindi wa Ishi Kistaa? Rahisi sana. Kuwa mteja wa Vodacom, alafu utatuma neno star kwenda namba 15670. Rahisi kama hivyo. Hata najua na wewe sasa hivi unaweza kuchukua simu yako ukafanya kama ambavyo nimekuelekeza hapo mwanzo. Lakini pia tayari tuko na mshindi wetu wa show ya leo. Unataka kuona jamaa jinsi ambavyo walitimiza ndoto yake? Okay, tuko na mshindi wetu mwingine tena wa Ishi Kistaa. Kumbuka tena unaweza kuwa mshindi wa Ishi Kistaa. Kivipi? Utaandika neno star, unaacha nafasi, unatuma kwenda namba 15670. Then haitoshi, tunataka tukuonyeshe jinsi ambavyo jamaa ameishi Kistaa na star wake. Jamaa anaitwa Jocent kutokea Bukoba, na hapa anaweza kupiga bonge moja la shopping. Baada ya shopping, jamaa anaenda kupiga bonge moja la lunch. Lunch wanaita lunch ya kizazi. So, hata unaweza kuwa star.
Habari. Safi, karibuni Splash. Kuna nguo za kisasa, huku tuna nguo za kiume na huku tuna nguo za kike. Na niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Karibuni sana.
Kawaida unapendaga kuvaa nini, suruali au pensi?
Unajua bro, kuna vitu nyingi ambavyo mnakuwaga navyo amazing sana. Ni wewe mwenyewe unaweza ukanicheki nini? Wewe mwenyewe ulivyokaa hivyo, mimi mwenyewe nimefeel nini.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu napenda sana kuvaa pensi nikiwa. Angalia nawe ukiona kitu ambacho unapenda unaniambia.
Poa poa bro. Haina shida.
Basi 30 chini, juu tafuta medium au small. Then tutaenda kujaribu na inakaa.
Poa. T-shirt na mashati unapenda nini?
Ah, t-shirt na vyote hivyo na feel.
Yote. No, sijai nani.
Jikazo.
Twende kwanza jaribu hizi nione. Oh. Twende jaribu hizi. Hebu tukatoe ya chini, jaribu ile jeans ya blue.
Ah, nitoe hapa.
Ya juu acha hiyo hiyo. Hii mimi naona poa.
Iko fresh.
Lakini sasa nenda kajaribu ile pensi na ile t-shirt nyingine nione zinaonekana vipi. Hii ndo bei yake
No, imepungua 55,500 sasa.
55 na 500.
Yeah.
500 ya nini?
Tunaongeza ongeza mafuta na sisi.
Haya bwana, poa. Ngoja nimpe ajaribu na hii.
Bro, amazing sana yani. Like woo!
Haya.
Yaani hatari.
Sasa unajua hapa shida moja. Yaani hizi nguo mimi ndo nimependa sasa zilivyokaa. Sema hii lazima ukichukua uchukue na ile pensi yake.
Na ile pensi. Ah.
Kwa hiyo inabidi labda tuchukue na pensi yake. Pensi tuachane nayo uvae hivi. Sema hii imekutoa poa sana. Kwa mwanangu umeenjoy sana na shopping.
Bro sana.
Mapamba makali nini?
Mbona unakula kidogo hivi?
Yaani hapo yenyewe nimekula tu basi. Sababu mimi na unajua si watu wa mazoezi, sio walaji. Yani chakula chenye hiki kinacho, sababu hapa nimekosa chakula ninachokitaka, kwa hiyo inabidi tu nile hivyo hivyo.
Ah, poa bro, mimi nimefurahi sana kuona. Sana alafu nilikuwa nikiangalia CV zako. Mimi nikiangalia watu wa Marekani, wale vijana wanavodance wale. Alafu kwenye CV zako nilipokuwa nikiangalia nikaona wewe ulitoka huko kama kwenda kuwafundisha wale. Yaani wewe pale wewe yani ilikuwa kwaje? Maana mbaya sielewi yani.
Kutoka kwenda
Yaani wale mimi nikiangalia kwenye movie zao, TV nini, naona wale watu hatari kabisa. Alafu wewe mwenyewe ndo unatoka Tanzania kule ndo unaenda kama kuwatichi yani. Sasa hiyo inakuwa kweje yani wake? Mpaka naogopa yani.
unajua
Mpaka mimi mwenyewe yani ile inaniogopesha yani.
nina mafua yananisumbua.
Pole sana.
Unajua kila mtu ana kitu chake ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Mimi siwezi kufanana na wewe.
Yeah.
Unaona leo wewe uko chini hapo, mimi niko juu kwako, lakini inaweza ikafika time baada ya muda fulani wewe ukawa juu kushinda mimi.
Hiyo ni kweli.
Umeshanielewa? Labda unaweza ukawa umekuja na kitu fulani tofauti. So kimsingi wale watu ambao walinichukua mimi kwenda kufundisha kule waliona kitu tofauti kutoka kwangu. Sawa, watu wanacheza nini, lakini labda kuna ladha tofauti wameiona kutoka kwangu. Na sisi wa Afrika tuna vitu unique, yani kuna ule upekee, kwa kuna upekee fulani ambao wao waliuona kwangu. So na kweli nilipoenda, kwa sababu wao wameshiriki mashindano karibia miaka kama 5 nyuma kushinda, lakini baada ya kwenda mimi wameshinda. Sijui unanielewa? Kwa ule upekee ndio umeenda kufanya kazi mpaka wao wameshinda.
Na nimekuelewa. Kama wameshinda.
Na wewe mwenyewe katika maisha yako unatakiwa ujitengenezee upekee. Yaani kwenye vitu vyako unavyovifanya, usifanye, unaweza ukawa umenipenda mimi lakini usifanye vyote kama mimi. Watu watasema ile ni copy and paste
Yaani kama.
ya Msami. Unatakiwa uongeze vyako vya ziada ili mtu akikuona aone utofauti, aone kwamba huyu na huyu ni watu wawili tofauti.
Nimekuelewa sana.
Yeah. Mimi kimsingi tu nimekuona una heshima, unaweza kufika mbali.
Bro, mimi nafikiriaga juu ya nyimbo zako. Unatengeneza nyimbo ambayo au music, yani ni nyimbo ambayo wewe mwenyewe umeumiza kichwa, lakini sisi tunawasikiliza tuumize kichwa sana. Yaani nyimbo nzuri, sio kama nyimbo za baba zetu kazini wale kina Kibikio nini. Yaani nyimbo ambayo unaweza ukaisikiliza hata kama uko disco tu ikipigwa lazima ucheze. Sio mziki kama tulivyokuwa tunasikiliza nyuma. Na umefanya vitu vizuri kweli. Nashukuru kwa hilo. Siwezi nikajaji juu ya hilo. Nyimbo zako ni nzuri. Sio kwamba tu uko hapa tu naongea hivyo. No, nyimbo zako nzuri. Yaani hata ukienda kwenye maklabu, watoto wa kike ndio sisemi. Nashukuru sana kwa hilo. Wewe una support vipi? Maana mkoa wetu wa Bukoba uko chini sana. Na wewe unaweza ukasupport vipi au ukawashauri vipi waya wenzangu?
Wahaya wao wanapenda sana elimu.
Tunajua mambo ya elimu itafika muda.
Wanasoma sana.
Ni kweli mimi sikatai, waya tunapenda elimu sana. Hata hapa mkiwa mimi.
Sema hapo haya nyewe watakujisifia.
Unajua? Sio hivyo. Unajua?
Sasa ukiingia kwenye mziki, yani maisha ya maarufu ni maisha ya kujisifia, yani lazima uwe una feel proud na ulivyokuwa navyo, unajua?
Uwe na papa nini?
Yani kuna time yani watu wengine wanakuwa wanazidisha, so usije ukaja ukazidisha ukajisifia sana.
Unajua kuna ile mimi mwenyewe nikiongea hapo utasema wewe mwaya unanisifia, lakini no, waya tunajua of course, yani wewe mwenyewe unajua kwamba waya tunajua. Lakini unajua ukiwa na elimu ya darasani, ukiwa na elimu ya kanisani, sasa hivyo ni vitu ambavyo vya msingi ambavyo tumevizingatia waya tangu enzi za misionari yani.
Elimu ya wapi na wapi? Elimu ya wapi na wapi?
Yaani elimu ya darasani na ya kanisani. Kwa hiyo tayari wewe usha manage vitu vyote. Kwa hiyo sisi tumebezi na vitu hivyo kwamba tuna elimu ya darasani na elimu ya kanisani. Kwa hiyo na msikitini pia. Kwa hiyo ndio maana tunajivunia hivyo. Nikiongea sana utasema wewe mwaya, sasa mnazo swala zako za kia, lakini no.
Sasa wakati ukiwa Shuleni, najua kwa mfano kama mimi nilipokuwa shuleni nilikuwa nafanya vitu vingi. Mimi nafanya vitu vingi mpaka sasa.
Unajua ndio.
Mimi naimba, nacheza, na act, naigiza na vitu vingine vingi ambavyo navifanya. So lakini wakati naanza nilikuwa nimebase sana kwenye kuigiza na kucheza wakati naanza kuigiza. Kwa nataka nijue kutoka kwako nini ambacho ulianza nacho?
Na mimi niko na dance shuleni, tuna dance, baadaye tukaandaa kundi. Ila then mtu unapotoka shuleni yani ukienda shuleni ukahama shule hii, ile kundi inakuwa kama inapotea. Lakini pale unapokuwa una muonekano, alafu vitu vingine unaweza ukakataa kuvifanya kwa sababu uwezo unakuwa kidogo. Wewe mwenyewe unaweza ukawa na moyo wa kutafuta watu ukawa na dance nao, unajua na wenyewe vinataka company sometimes. Ukawa unataka watu wa kudance nao yani, lakini wale kipato chao cha chini wanaweza, lakini wao kipato chao cha chini. Sasa ile jinsi ya kuwa manage wewe inakuwa ni ngumu sana. Alafu kwa hiyo vitu kama hivyo yani wewe mwenyewe uweze ukafanya, wewe una dance unajua kabisa kwamba na vitu fulani navijua. Siwezi nikajua kama yule au nikajua kama wewe, lakini baadhi ya najua kwamba nikipata mwalimu mzuri naweza nikafanya vitu amazing sana. Kweli sasa ila kizushi hapo, samahani sana. Kipindi cha nyuma nilikuwa naangalia sana njia net, mimi nafuatilia, ila tunajua hatuna ile ya kupigia simu kwamba tuna ile, lakini kwenye mitandao tunaona. Alafu nilikuwa naona mama sana na Irene Uwoya nini sana, alafu zinakomentiwa sana pale, vipi wewe na Irene Uwoya, yani ikoje?
Swali lako kweli la kizushi. Sasa mimi ninavyoelewa kizushi maana yake ni kitu ambacho kilichozushwa. Kwa kama swali la kizushi na mimi nitalijibu kizushi.
Lakini unajua siku hizi kuna watu wanazusha ukweli yani.
Aya, mimi ni mshikaji wangu. Mshikaji wangu sana na ya hivyo washikaji tu sana.
Mimi nakumbuka nimepigiwa simu na jamaa mmoja anaitwa Oscar ambaye ametupresent hapa. Mimi nimetoka pale kutoka Bukoba, kutoka Kyaka kuja Bukoba ni kama huko mwendo nauli ni 2200. Mimi nimetumia 80,000 nauli ya kutoka kule mpaka Dar 60,000. Nimeshika 20,000 nikawalipia washikaji bana twende town. Nilikuwa na akiba nimepewa na mama. Bana mimi nimewalipa washikaji twende town, nimesindikiza. Wamenisindikiza mpaka pale Bukoba mjini. Usafiri wa kurudi kwa kosa ikabidi tulale kwenye chumba single, tumelala watu 9. Lakini
Wamekusindikiza tu hapo.
tumelala tunapiga story mpaka asubuhi. Jamaa akiuliza, bana vipi, mbona mpungui mwa? Anasema bro hao wanaondoka mpaka saa 12 wamenisindikiza, wamerudi home, mimi nimekuja huku. Kwa hiyo yani inaonyesha kwamba yani ni kama Mwenyezi Mungu kapanga kufika hapo. Nilikuwa nasikia sana nikutane na wewe.
Ya kwanza niseme nimefurahi kukutana na shabiki wangu Bwana Jocent kutoka Bukoba. Jamaa anapenda sana na ni mtu ambaye anaonekana anataka kuwa msanii mkubwa sana. Kitu ambacho nimemshauri ni kufanya juhudi tu, kwa sababu sanaa inahitaji juhudi ili uweze kufika mbali zaidi. Sanaa inahitaji kufanya kazi zaidi. Kwenye sanaa kuna vitu vingine ambavyo ni starehe, yaani vitu ambavyo kimsingi unajua kazi ya sanaa inafanyika sehemu ambayo pia kuna starehe. So ukisahau kwamba umeenda kufanya kazi, ukaanza kutazama sana zile starehe kwa ukubwa, inakupoteza katika mstari wako. Yaani umeamua kuwa mwanamuziki, unaenda kuperform labda club, fanya performance, maliza, ile ndio sehemu yako ya kazi, amsha, ondoka. Ukitaka kuendelea kubaki pale kuhusiana na watu, unashusha ile layer yako ya kujitofautisha wewe na mtu wa kawaida. Ukataka kukaa pale kuanza kula mabata nini nini na nini. So vitu kama hivyo nimemshauri Bwana Jocent, na hata wewe unaonitazama kama unapenda sanaa, kuna vitu vya kuzingatia umevisikia vingi sana kutoka kwa Bwana Jocent kutoka Bukoba. Mimi I'm sure jamaa anaweza kufanya vizuri sana, anaweza kufika mbali sana kwenye game ya muziki kama atazingatia tu vile ambavyo mimi nimemshauri. Kuna kitu kimoja aliniuliza kuhusu meneja. Hangaika sana kutafuta mameneja, watu wanaofuata wanadai hawana pesa. Nikamwambia kwamba Watu wengi wanakosea kwa kuhisi kwamba meneja ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na pesa ili akusaidie pesa ya studio, akusaidie pesa ya nauli, akusaidie pesa ya kununua nguo. Hapana, meneja ni mtu ambaye yuko kwa ajili ya kumanage kazi zako. Wewe msanii ndio unamlipa meneja kufanya shughuli zako, kwa maana ya kwamba sio lazima awe na pesa. Unamwambia bwana, nimerekodi ngoma hii hapa, nataka uhakikishe ngoma yangu inapigwa radio, nataka uhakikishe napata shows. Kwenye hivyo vitu tutagawana, wewe utachukua asilimia fulani na mimi nitachukua asilimia fulani. Huyo ndio meneja. So watu wananukuu vibaya meneja, wanahisi ni mtu ambaye anatakiwa awe anatoa pesa, na ndio maana wasanii wengi wanagombana na mameneja wao, kwa sababu meneja unakuta anatumia pesa nyingi sana. Akianza kuchukua pesa, mtu ana mind, anaanza kuona kwamba jamaa ananinyonya, lakini yote kwa sababu hatuna hiyo elimu. Kwa hiyo mimi nafikiri Jocent amepata vitu vingi sana, kama atavifanyia kazi tutakuwa tumepata msanii mpya katika game ya Bongo Flava. So karibu sana bwana Jocent, mimi nimefurahi sana kukutana na mtu ambaye umetoka Bukoba, kumbe unapenda kazi zangu, na nime feel proud kuona kwamba mziki unatembea sehemu kubwa kama ulivyoniambia, umetoka kijijini Kyaka sijui huko, umesindikizwa na watu 9, mmelala kwenye guest watu 9 kwa sababu ya kukusindikiza wewe, unakuja kuonana na mimi. So Mungu akubariki sana na nashukuru sana. Wewe unaonitazama, kama unataka kuishi Kistaa pia, unachukua simu yako ya Vodacom, I mean line yako ya Vodacom, unatuma message, unaandika star kwenda 15670. Basi unaweza ukawa pia na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanakuja kushiriki kwenye Ishi Kistaa na unakuja kuwa star baada ya muda fulani.
Ni Bukoba tu da nini, nimekuja kula bata nini, naona nilivyoshine nilivyong'aa nini. Kwa sababu ya Ishi Kistaa. Lakini hata wewe unaweza ukashiriki ile shindano na ukashinda. Yo, what's up Bukoba Tanzania? Sun White is the next superstar. Keep watching Ishi Kistaa on your TV. Amazing. Yeah, naitwa Jason Jocent, mshiriki wa Ishi Kistaa. Bukoba Kyaka Misenyi tu da. Nilikuwa na ndoto za kukutana na msanii kama Msami, lakini nilikuwa siwezi, sijui nitashiriki naye, ila Mwenyezi Mungu amwachi mtu mwenye nia ya kweli apotee. Hivyo leo nimeweza kukutana na msanii kupitia hili shindano niliyokuwa nikishiriki la Ishi Kistaa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimefika hapa Dar. Nilikuwa najua kwanza mama nilipomwambia kwamba nimeshinda hakuamini kama mimi naweza nikashinda. So akasema labda ndo tunatolewa kafara, ni kwamba kule Bukoba ukipigiwa simu kwenye nani kwamba umeshinda, yani na zinakuwa purukushani, watu wanakuwa kama waelewi. Ila mimi nikasema nimezaliwa mwanaume tu, lazima nipambane. So nikaja hapa Bukoba, nikaja hapa Dar, nimekula bata na washikaji, nimepokelewa vizuri, nimelala chumba nzuri, nimeenda kwenye mazingira mazuri, nimekutana na msanii ambaye nilikuwa natarajia ndoto zangu kwamba ipo siku mimi nitakutana naye, ambaye ni Msami. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Nimekula bata, nimefanywa shopping ya pamba nini, mambo yote yameenda vizuri, na saizi na leo hii nimekutana naye Msami, tumeongea vizuri kwenye hoteli ya kifahari, nyumba nzuri ya kulala, na leo unaona tuko beach nini, bado bata kama kawaida. So nashukuru sana, nashukuru timu ya Ishi Kistaa. Mpango mzima ni kuishi Kistaa bana kama kawaida. Na mimi mwenyewe nilikuwa na ndoto, wanaonijua Misenyi Kyaka wananijua kama mimi waga nachana, na rap, naimba, nafanya comedy. So vitu kaa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu amwachi mtu mwenye nia ya kweli apotee. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru timu nzima ya Ishi Kistaa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, namshukuru mamangu mzazi ambaye ameweza kunipa support mpaka nimefika hapa. Nashukuru washikaji zangu zote ambao tulitoka Bukoba, tulitoka Kyaka mpaka Bukoba mkaja kunisindikiza. Nashukuru Msami kwa wito wake alipopigiwa simu kama mimi ni shabiki wake akusita. Nashukuru timu nzima ya Ishi Kistaa. Kwa hiyo nawapenda sana. Ni mpango mzima ni kuishi Kistaa of course, yani nawapenda sana. Ya mimi nilivyokuwa najua tangu long time ago kwamba kukutana na msanii ni issue ngumu sana, lakini kupitia Ishi Kistaa nimeweza kukutana na msanii kama Msami. Tumekula bata, kanishauri vitu vingi sana, hata nikitaka kufanya collab naye akasema ni vitu gani atavichukulia pale nitakapokuwa nataka nifanye collab naye. Kanishauri vitu vingi ambavyo hata kwa wale wanaoniona Kyaka kwamba nimekuja Dar kupitia Ishi Kistaa kwamba ni vitu gani, yani mpaka saizi naweza nikawa mwalimu kwa wale ambao hawajashiriki Ishi Kistaa. Unajua nini? Mimi najua tupo wengi tunaotaka kuishi Kistaa kama mimi nini.
Lakini issue ndogo tu. We kama ni mtumiaji wa Vodacom, eh? We nenda kwenye uwanja wako wa message, andika star, alafu tuma kwenye namba 15670 yani. Vitu vidogo tu kama hivyo ndio unaweza kuwa star like me. Yani Ishi Kistaa ndo mpango mzima yani. Ama nini?
Jocent kutokea Bukoba ameenjoy kwa kutimiza ndoto yake ya kuishi kistaa, akakutana na star wake, na imekuwa zaidi ya kukutana na star wake kwa sababu kuna njia fulani za sanaa amepewa naye atumie kuweza kuboresha sanaa yake. Najua pia nawe unatamani kuwa mshindi wa Ishi Kistaa. Utatuma neno star kwenda namba 15670. Pengine unaweza kuwa mshindi wetu wa wiki inayokuja. Tupate kupitia Twitter, Facebook pamoja na Instagram @ishikistar. Na kama haitoshi, tupate pia kupitia tovuti yetu ya www.ishikistar.com. Mpaka wiki ijayo, Ishi Kistaa.